Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Wapo watu mpaka leo wanaishi kwa mateso makubwa ya kiafya kutokana na kutokuwa na ujuzi wa tabia za miili yetu. Kuna watu wanaumwa na kuteseka sana shehe, usione hivi. Wanajaribu kutumia dawa nyingi lakini hawaponi. Wamejikuta wakikata tamaa na mwisho kuhisi wana magonjwa mabaya hata pengine yasopona katika miili yao. Kwa wakati huu taarifa zilizopo za magonjwa yasiyopona ni mengi sana. Na baadhi ya magonjwa hayo ni kama ukimwi, kansa, kisukari na magonjwa kuganda kwa damu. Hivyo wenye changamoto za magonjwa hayo, wakijikuta wanapewa dawa za kutuliza makali tu, anasema Dr. Fadhili wa Father Gate Clinic, bingwa wa maradhi sugu Tanzania. Kwa bahati mbaya kwa wakati huu, hata magonjwa ya kawaida nayo ni ngumu kupona. Magonjwa kama malaria, UTI, magonjwa ya afya uzazi, nguvu za kiume na maumivu ya jointi za miguu na kiuno yamekuwa yakilalamikiwa na watu kuwa wanatumia dawa ila hawaponi kabisa, bali hupata unafuu tu na kisha kurudi tena. Dr. Fadhili ni mtaalamu wa tiba asili kwa miaka mingi na ni mmoja kati ya madaktari bingwa katika tasnia hiyo ya dawa asili. Anamiliki kiwanda kikubwa cha kuchakata dawa za asili ambacho kipo Mbezi Beach, Africana, Dar es Salaam, Tanzania. Kwanza kabisa yeye anasema malalamiko ya watu kutopona kabisa hata magonjwa ya kawaida ni ya kweli. Anasema dawa haziwezi kumtibu mtu bila ya daktari kutumia taaluma ya kujua elimu ya mwili na viumbe viwezavyo kuvamia mwili na tabia zake katika mwili, yani akimaanisha anatomy na physiology. Dr. Fadhili anasema kuugua ni uzembe na kama ukiwa makini hupaswi kuugua kabisa. Na ukimsikiliza jinsi anavyokufafanulia yani utajiona ni mgonjwa kabisa ngali umzima. Anasema mtu huugua ikiwa amekiuka namna kuishi bila kutumia elimu ya mwili na viumbe. Kwa sababu inajulikana wazi ukiwa na upungufu wa madini ya chuma mwilini, kiwango chako cha vitamini A na folic acid kinakuwa kidogo sana, na kikiwa kidogo, malaria ni halali yako na uweze kupona hospitali bali utapata unafuu tu. Malaria huathiri seli nyekundu za damu na seli hizo zinaweza kupokea tu vimelea vya plasmodium wasababishao ugonjwa wa malaria ikiwa tu una upungufu wa madini ya chuma na vitamini A. Anasema Dr. Fadhili wa Father Gate Clinic. Kila siku asilimia kubwa ya watu hung'atwa na mbu jike Anopheles, ila si wote wapatao malaria. Wengine hawapati kwa kuwa kiwango chao cha madini ya chuma kiko vizuri, anasema Dr. Fadhili wa Father Gate Clinic. Dr. anasema kitu kingine muhimu kukijua katika afya ni habari ya elimu ya viumbe, yaani viini hai katika damu. Kila mtu ana viumbe ndani ya mwili wake na viumbe hao wana faida ikiwa tu utaishi nao vizuri, ila ukikiuka namna kuishi nao ndio wabaya kuliko hata magonjwa. Ndiyo maana pana watu wengi wanateseka na maradhi, kila kipima anaambiwa hana ugonjwa wowote huku akiwa yu mgonjwa hoi. Viungo vimechoka na vinauma ila ugonjwa hauonekani. Anaisha kusema amepigwa ndele, kwa hiyo anatafuta waganga kutoka Tanga na Mbinga. Ikiwa viumbe wa mwili wamekosa chakula chao au kutokana na ulaji na unywaji wa vyakula vyenye sumu, viumbe hao sasa wanaona umewatangazia vita, hivyo huanza kukugeuka na kukutafuna. Sema kukutafuna.
Utakuta mtu analalamika miguu inauma, miguu inakufa ganzi, miguu inawaka moto, miguu inavimba na ukibonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu na ukipima ugonjwa hauonekani. Tatizo hilo. Watu wengi vijijini mara wapatapo dalili hizo moja kwa moja hudhani wamerogwa na hivyo huanza dawa za kuchanjwa. Kwa bahati mbaya sana huwa pia hawaponi na wengine huisha mpaka kupata ukilema maskini, anasema Dr. Fadhili. Dr. Fadhili anasema, ukiona maradhi ya namna hiyo unahitaji matibabu ya kibingwa na ni kutoka kwa yule tu aliye na elimu za viumbe kama Father Gate Nutrition Science. Ndiye huweza kuyatibu hayo kwa wepesi sana. Ukitibiwa bila utaalamu wa viumbe hawa, unaweza kutiwa kilema cha maisha bure shauri zako. Mpigie Dr. Fadhili wa Father Gate kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 712 7051 58 au anza na alama kujumlisha 255 757 931376. Kwa dalili zote za hatari kiafya kama vile miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, miguu kuvimba na unapobonyeza linabaki shimo kama vile uwezavyo kubonyeza ndizi mbivu na dalili nyingine nyingi si za kukurupuka katika matibabu yake. Maana vyanzo vyake vinahitaji ubingwa ili utibiwe na upone kabisa. Maradhi mengine ni kama matatizo ya uzazi kwa kina mama, mama haushiki ujauzito, au unashika zinatoka, au siku zako zimepotea hazionekani, au kupata siku zako zinatoka tu bila mpangilio sahihi. Haya nayo ni matatizo yanayohitaji ubingwa katika tiba, anasema Dr. Fadhili. Wengi wenye matatizo hayo waliishia kuambiwa tu homoni haziko sawa, yani hormonal imbalance, huku wakipewa madawa ya kutosha bila mafanikio. Haya yote ni kutokana na kutokuwa na elimu ya viumbe waishio katika mwili wako. Upungufu wa nguvu za uzazi kwa wanaume, yani upungufu wa nguvu za kiume, nayo si ugonjwa mdogo kama wengi wanavyofikiria. Hii hutokea pale ambapo mfumo wa mwili unashindwa kutafsiri nishati ya umeme katika damu, huko China wanaita blood chi. Na mtu mwenye tatizo hilo wengi hukimbilia tu kuongeza nguvu kwa mkongo bila hata ushauri wa kibingwa. Matokeo yake sasa watu wengi wanapata matatizo ya moyo na figo, maana wanalazimisha umeme bila kujua chanzo cha upungufu wa nishati hiyo. Baadhi ya watu dawa zenyewe wametumia hata hazijawasaidia, wamekata tamaa. Wanaishi tu hawana amani. Sasa Dr. Fadhili wa Father Gate Clinic wakulitambua hilo na kuwasaidia Watanzania. Ameahidi kuwasaidia watu wote wanaoteseka na maradhi hayo kwa kutoa ushauri bure kwa yoyote anayeteseka na magonjwa sugu. Yawe yanayojulikana, yani yaliyopimwa yakaonekana, au ambayo hayaonekani katika vipimo. Wewe ukimpigia tu, eleza dalili, yeye atakuelewesha na atakueleza jinsi ya kutatua tatizo lako. Mpigie Dr. Fadhili kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 757 931276. Au anza na alama kujumlisha 255 712 70 5158. Kumbe basi magonjwa yote yanatibika kwa dawa za asili na yanapona kabisa. Kikubwa tu kuwa muwazi, yani funguka. Atakuelezea jinsi atakavyo kutibu kirahisi hata kama ulikuwa umeshakata tamaa. Kingine ni kwa wale wanaohitaji watoto mapacha. Anaweza kuwasaidia pia kwa kutumia elimu ile ile ya viumbe, japo pia alisema zipo kanuni 9 zilizogawanyika katika makundi matatu. Yaani kanuni 3, 1 kabla ya tendo la ndoa, 2 wakati wa tendo la ndoa na 3 baada ya tendo la ndoa. Ikiambatana na virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kugawanya yai ili iweze kupokea mbegu zaidi ya moja. Ukizingatia hayo, ujauzito wa watoto mapacha ni uhakika. Angalizo, unataka mapacha unaweza kulea. Usije kutelekeza familia shauri zako. Maana maisha yenyewe haya hayatabiriki, kila siku vitu vinapanda bei. Dr. Fadhili anasema, yeye uzao wake wa kwanza ni watoto mapacha wa kiume. Na aliahidi kuwazaa miezi miwili kabla ya mke wake kushika ujauzito. Ama kwa hakika ukiastaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Nisimalize uhondo mie.
Mpigie Dr. Fadhili kwa ushauri huo na mwingine kwa namba zake, anza na alama kujumlisha 255 757 931376 au anza na alama kujumlisha 255 712 705158. Mimi naitwa Ananias Edgar.